Leo ni siku muhimu sana katika kuhabarisha umma na Watanzania kwa ujumla kuwa lengo la hafla hii ni utekelezaji wa maelekezo ya ahadi zilizotolewa na Rais wetu wa awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, katika hotuba zake mbalimbali kuhusu wasanii kunufaika na haki zao kwa kupata mirabaha, ngawira, kupata ngawira au mirabaha sambamba na kupewa tuzo kwa wasanii hapa nchini. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu kwa kuwa na maono makubwa kwa taifa letu. Nami hapa hapa, mimi ni mtu wa kazi kweli kweli. Hapa hapa ninawaagiza watendaji wa wizara hii yale yaliyowasilishwa na mwasilishaji wa mwisho kuhusu michakato ya kuandaa tuzo za Afrika na zile za MTV, Afrima na MTV. Tunazo kumbi za kutosha. Taifa hili ni taifa kongwe kweli kweli. Hatuwezi kuzidiwa na mataifa mengine wakati sisi ndio tuliopelekea upatikanaji wa uhuru wa mataifa mengi Afrika. Kwa hiyo ninawaagiza watendaji wote, serikali hii ina fedha za kutosha. Serikali hii ina watu makini. Kwa hiyo niwaombe watendaji wa wizara hii kujipanga na kuandaa tuzo hizi za Afrima na MTV. Tuanze kufanya lobbying kuanzia sasa ili tuzo hizi pia ziweze kufanyika hapa kwetu nchini. Ndugu wasanii, wadau na wabunifu, serikali inawathamini sana na mtambue kuwa ninyi ni watu muhimu sana katika maendeleo na ustawi wa taifa hili. Sanaa ya muziki ina nafasi muhimu sana katika takriban jamii zote duniani, na kwa kweli muziki upo katika asili ya mwanadamu. Taifa linaweza kueleza hisia zake za kawaida kupitia muziki. Na hapa ningetamani sana niwakumbushe nyakati za ukombozi wa taifa hili. Nyakati zile zilitungwa na zilitumika nyimbo nyingi za kizalendo, nyimbo nyingi za utaifa na pengine nyimbo za furaha za hapa na pale. Mwalimu Nyerere, rais wetu wa awamu ya kwanza, aliwatumia waasisi wa nyakati zile kutunga nyimbo ambazo zipo zilizohamasisha uzalendo na utaifa, lakini zipo ambazo zilihamasisha furaha. Na kipekee kabisa nitaomba leo tukumbuke moja ya nyimbo muhimu ambayo iliwahi kuimbwa na mmoja wa waasisi wa taifa hili, na huyo si mwingine ni Titi Mohamed, Bibi Titi Mohamed, mwanamama wa kwanza wa shoka jasiri. Na nitawaomba tujaribu kuimba kwa pamoja, nikiwa naimba ni mtarejea. Nyimbo yake moja maarufu ilikuwa ikisema, hongera mwanangu we, hongera na mimi mama yoe ni hongere. Turejee, hongera mwanangu we, hongera na mimi mama yoe ni hongere. Tungu mama usungu, nyama na mwanangu eye, nyama na mwanangu pungura udere na uma oye, mwana usungu, mwana usungu, oye oye, na umamno eh. Huyo tumpigie makofi mengi muasisi huyu Bibi Titi Mohamed aliyewahi kuwa mwenyekiti wa kwanza wa Umoja wa Kina Mama Tanzania kwa kazi kubwa hiyo. Kwa hiyo muziki kwa kawaida, na ifahamike kwamba Afrika ni tajiri sana katika tasnia ya muziki, na kwani kila kabila au nchi imejitengenezea umbo lake linalotambulisha muziki wa eneo husika. Ukisikia ameno ama piano utajua hii ni Afrika Kusini, au nadanganya jamani? Lakini ukisikia Afro music utajua hii ni Nigeria, na sisi tumo kidogo pale. Kwa hiyo kama taifa ni lazima tuwe na muziki ambao unatambulisha taifa letu ili mataifa ya mbele yajue kwamba Tanzania tumo. Napenda niwathibitishie kuwa katika kipindi changu Hakutakuwa na tuzo za michongo katika kipindi changu kwa wizara hii. Hakutakuwa na tuzo za michongo. Nitahakikisha michakato yote inafanyika kwa uwazi ili haki ipatikane. Zile nyimbo na kumbukizi za solo thing sitaki tena nizisikie kipindi hiki. Kwa hiyo hakutakuwa na tuzo za michongo. Kila mmoja afanye kazi kwa uweledi, na tumeambiwa hapa rushwa tusiisikie katika kipindi hiki.
Nafahamu Mheshimiwa Rais wetu ametuongezea bajeti katika sekta zetu. Haikuwa rahisi sana kwa sababu ya muda katibu mkuu wa kusema, lakini kama kuna mtu tunatakiwa tumpongeze ni Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ametukumbuka katika hizi sekta. Wenzetu wa COSOTA, BASATA na sekta zetu zingine, hata watu wa michezo wanafahamu. Mheshimiwa Rais ameendelea kutusukuma, lakini sio kutusukuma tu, ameendelea kutuwezesha. Kwa Mheshimiwa Rais tunakushukuru sana. Jambo langu la tatu, ndugu zangu, usiku wa leo ni swala la umuhimu wenu katika jamii. Ndugu zetu wasanii, ninyi ni sehemu muhimu sana kwa jamii yetu. Ninyi ni sehemu muhimu sana kwa Tanzania yetu, lakini ninyi ni sehemu muhimu sana kuwatunza na kuwaburudisha walipa kodi wa taifa hili. Katibu mkuu amesema baada ya saa za kazi, sisi ndo kwanza tunaanza kazi. Bila sanaa ambazo ninyi mnazifanya, manake huko misibani, kwenye maharusi, kwenye matukio mbalimbali mambo hayaendi. Kwa hiyo mjipigie makofi ndugu zangu, ninyi ni watu muhimu sana kwenye taifa letu. Na sisi wizara hii, Mheshimiwa Waziri, chini ya maelekezo yako tumekuwa tukilitambua hili, ndio maana tumeamua sasa kwa pamoja tuweze kuboresha yale ambayo yanagusa ndugu zetu wasanii. Jambo langu la mwisho usiku wa leo, sio kwa muhimu Mheshimiwa Waziri, ni kuomba ushirikiano kwa vijana wetu wasanii, kwa wasanii wetu wa taifa letu, kushikamana sisi wenyewe kwa wenyewe, lakini pia kudumisha tamaduni zetu zile ambazo ni njema kwa taifa letu. Imekuwa ni rai ya Mheshimiwa Rais wetu kwamba sio kila jambo tunaweza tukaiga, sio kila jambo linaweza likafiti kwa taifa letu. Kwa hiyo kwa kuwa mama yetu anatupenda na amekuwa akitutia moyo kwamba tuwahudumie kwa karibu, na sisi hatusiti pia kuyakumbusha haya kwamba wakati tunatangaza taifa letu kupitia sanaa, wakati tunavutia utalii kupitia sanaa, basi tusisahau tamaduni zetu.
Tunakutana kurejesha tuzo zilizopotea kwa miaka 7 iliyopita. Niwaombe tu wadau wetu, tuzo za kwenu, tuzo za kwenu, sio za Mheshimiwa Mchengerwa, sio za Mheshimiwa Pauline Gekul, sio za Dr. Abbas. Ni bahati mbaya sana sisi hatutapata tuzo. Kwa hiyo mzienzi na mzilee, mzitetee, muwe na wivu nazo. Siku mtakayotaka zianguke zitaanguka, alafu tutaendelea na tuzo za sarakasi, kibisa na masuala mengine. Mmenielewa eh? La pili, Mheshimiwa Waziri, leo tunakutana kugawa mpunga. Mpunga wengine wanaita mirabaha. Tusitumie maneno magumu sana. Huu ni mpunga. Mheshimiwa Waziri, kwa miaka 3 wabunifu wetu mbalimbali kwa namna moja au nyingine walimiss kupata huu mpunga. Kwa hiyo tunakutana pia hapa leo kuhakikisha kwamba wale ambao walifanya kazi zao vizuri kwa ubunifu zikatumika kwenye kile ambacho wewe ni mwanasheria unafahamu economic usage. Kazi yoyote ya mbunifu ikitumika kiuchumi, mtu mwingine akatengeneza faida, inapaswa kuwa kupewa zawadi. Na leo tunakuja kutekeleza hilo. Ni furaha sana kwangu kwa niaba ya watendaji wote, kwa niaba ya watendaji wote wa wizara, BASATA, COSOTA, niseme hatukulala kufanikisha hii kitu kurejea tena. Kwa mtu petipeti kidogo na sisi. Mtu petipeti. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, niwapongeze watendaji wote kwa niaba yenu. Tuna furaha kuona leo hatimaye siku imekuwa, na kauli mbiu yetu inasema tuna mambo mawili katika 2022.
Baraza la Sanaa la Taifa, kama ambavyo tumesema hapo awali, tunazindua tuzo za muziki Tanzania ambazo zilikuwepo kipindi cha nyuma, lakini kuanzia 2015 mpaka sasa takriban miaka 6 na zaidi hatukuwa na tuzo hizo. Kwa hiyo kurejea kwake si kazi ya mtu mmoja.
Ni juhudi za watu mbalimbali ambao kupitia kwao tumeweza kufanikiwa kufikia hatua hii ya leo ya kuzindua tuzo hizi. Sasa tungependa kama baraka ya safari yetu ya kuelekea siku ya kilele cha tuzo, basi tutambue mchango wa wenzetu ambao kwa namna moja au nyingine wamesaidia kutufikisha hapa. Kwa hiyo tunazo tuzo tatu kwa taasisi mbili na mtu mmoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuzo ya kwanza tungependa tutambue, tangu awali tumesema kwamba tuzo sio mpya. Tuzo zilikuwepo kuanzia mwaka 99 mpaka 2015, na kama mlisikiza msemaji yule mtaalamu wa tuzo, ni kwamba ukiangalia hata nchi nyingine, mataifa mengine wamekuwa na tuzo, lakini ukiona ile analysis, ile trend, utagundua kumbe hawa pamoja kwamba kuanzia 2015 hawakutoa tuzo, lakini walidumu kwa muda mrefu, miaka takribani 16.